Habari yako, nisikilize nikujuze yaliyojiri makubwa siku hii ya leo kule Iran. Israel wameripoti kwamba wamefanikiwa kumuua Ali Larijani, huyu hapo unayemuona. Huyu ni mkuu wa kitengo cha ulinzi cha Iran, yani yeye ndo ambaye alikuwa anaiendesha hii vita mnayoiona inaendelea pale Iran. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa chini yake yeye. Kwa hiyo habari zilizoenea kila kona siku hii ya leo ni tamko kutoka Israel, lakini wao Iran wenyewe bado hawajakiri kwamba Ali Larijani ameuawa, lakini pia wametoa barua ambayo inasemekana imetoka kwa Ali Larijani ili kuonyesha kwamba Kwa hiyo hapo kunaweza kuwa kuna mawili. Inawezekana akawa ni kweli ameuawa kama Israel wanavyosema, kwa sababu pengine Israel wamepewa habari na majasusi wao walioko Iran, lakini pia kuna uwezekano akawa amejeruhiwa pengine vibaya, kwa hiyo yuko hospitali pengine mahututi. Yote yanawezekana. Katika hichi kipindi cha vita habari zinakuwa ni nyingi. Mfano hata sasa hivi Benjamin Netanyahu haonekani kwa muda mrefu, na ili Waisraeli wathibitishe kwamba yuko hai, wamekuwa wakitoa videos ambazo ni AI, video za AI na watu wanawaumbua. Kwa hiyo pia kuna watu wanasema Benjamin Netanyahu ameuawa, lakini kuna watu wengine wanakuambia inawezekana yuko hoi mahututi. Hivyo hivyo na kiongozi wa Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei naye hajaonekana hadharani. Kwa hiyo na kwenyewe pia kuna watu wanakuambia yuko mahututi. Umeona? Kwa hiyo katika kipindi kama hiki habari kuzipata za uhakika ni ngumu sana mpaka wathibitishe wenyewe. Kwa hiyo Iran hawajathibitisha kifo cha Ali Larijani, hivyo tunasubiri wao wenyewe Iran wathibitishe kifo chake, kama ambavyo tunasubiri Israel wathibitishe kama Netanyahu amekufa au anaumwa, na ni kwa nini wanatoa videos za uongo za AI kuuthibitishia umma kwamba Netanyahu yuko hai. Mmenielewa? Sasa je, watu wengi wanajiuliza, kwa mfano kama huyu Ali Larijani ameuliwa kweli na tunamfahamu alivyo na umuhimu katika hii vita, je, Iran manake itaanguka? Haya, nitege sikio. Kwanza kabisa watu mnatakiwa mfahamu kwamba Israeli kuua viongozi katika mataifa au katika makundi, hasa hasa makundi yanayofadhiliwa na Iran, haijawahi kufanya makundi ya kafa, umenielewa? Wala uongozi wa Iran hata walipomuua Ayatollah haja au kudondoka. Mmenipata? Nawapa mfano, Israel wameshaua viongozi wa Hezbollah, viongozi wa Hamas, umeona, viongozi wa Houthi kule. Kwa hiyo hii haijawahi kufanya uongozi udondoke. Kwa sababu gani? Nakupa sababu. Mfano kwa hapo Iran. Iran, mfumo wa serikali yao ni mfumo mkali sana. Yaani naweza nikasema sijawahi kuona mfumo wa serikali ya Iran katika serikali zote duniani. Nasema hivyo, sijawahi kuona. Hii serikali ilipoingia madarakani ilikuwa inajifahamu kabisa kwamba haipendwi, inaenda kuwa adui mkubwa wa nchi za magharibi. Kwa hiyo ilijitengenezea mfumo, na hawa wa Iran, hata jana Donald Trump ametoka kukiri katika video, ametoka kukiri kwamba wa Iran ni watu wenye akili sana, wana IQ kubwa sana. Na waambieni, Iran wana IQ kubwa kuliko Waisraeli na kuliko Wamarekani. Kwa hii mijitu ni mijitu yenye akili kubwa sana. Ilitengeneza serikali kwa namna ambayo hata ukimdondosha kiongozi, serikali haidondoki. Hizi serikali zetu zote tunazozifahamu huwa zinalindwa na jeshi la taifa, si ndio? Ambalo jeshi la taifa limegawanyika katika makundi manne. Kuna kikosi cha anga, kikosi cha majini, kikosi cha ardhini, si ndio? Pamoja na kunakuwa kuna majasusi wanalinda taifa, si ndio? Hizi nchi zote ikiwemo Israeli, ikiwemo Marekani, ikiwemo Urusi, lakini hawa wa Iran wana jeshi la taifa, alafu wana kikosi maalum cha jeshi ambacho ndo kinalinda huu mfumo wao wa serikali. Kwa hiyo huu mfumo wao wa serikali unalindwa na kikosi maalum cha jeshi ambalo ni tofauti na jeshi la taifa. Sisi tunaelewana? Ambacho hicho kikosi maalum kinacholinda huu mfumo na chenyewe kina kikosi cha majini, kikosi cha angani, kikosi cha ardhini na kikosi cha majasusi. Mmenielewa? Na hicho kikosi ndio kimefunga ule kivuko cha Hormuz ambacho sasa hivi mpaka Marekani wanaanza kuomba ovyo misaada kwa mataifa mengine wakawasaidie kwenda kukifungua. Kile kikosi ndio kimefunga hicho kivuko. Mmenielewa? Sio jeshi la taifa la Iran, bali ni kikosi ndio kimefunga hicho kivuko. Kwa maana hiyo, hiki ni kikosi ambacho kina nguvu sana, na hichi kikosi kama nilivyosema Kimetengenezwa kulinda huu mfumo wa hii serikali. Kwa hiyo wewe kumuua kiongozi, hata uwaue viongozi wote, maana yake ni kwamba serikali yao haidondoki, labda mpaka hichi kikosi kife. Sisi tunaelewa. Mfumo wa serikali ya Iran hautegemei mtu mmoja au watu wawili au watu 10. Mfumo wa serikali ya Iran unategemea kikosi kizima cha Islamic Revolutionary Guards ambacho kina vipengele vingi, kimejigawanya katika makundi mengi, alafu kimekaa katika kila mkoa na kila kisiwa ndani ya Iran, alafu kila kisiwa na kila mkoa wana nguvu ya kujitegemea wenyewe. Sijui mnanielewa hapa ninavyoongea. Kuidondosha hii serikali si lele mama, ikiwa tu hii serikali imeweza kutengeneza vikundi kama Hezbollah. Israeli na Marekani wameshindwa kuivunja Hezbollah kwa miaka zaidi ya 40 mpaka sasa. Niambie, wataweza kuivunja Islamic Revolutionary Guards ya Iran? Wanashindwa kuivunja Hamas mpaka sasa, hata kuinyang'anya tu silaha. Na Hamas, mipaka yote ya Hamas wana control Israel, lakini wameshindwa kuimaliza Hamas. Wataweza kuwamaliza hawa ambao ndo wanaowalinda? Mmenielewa? Kwa hiyo bwana, kwa kifupi, hii mijamaa ilivyojitengeneza ni kwa namna ambayo hata Marekani wenyewe jasho linawatoka. Ndio maana hakuna rais wa Marekani kwa miaka zaidi ya 40 aliyewahi kutaka kujiingiza katika hii vita. Sasa labda kwa nyie msioelewa, kwa mfano itokee Marekani na Israel wawaue viongozi wote, kwa sababu viongozi wa Iran kuwaua ni rahisi, kwa sababu wako hadharani, hawajifichi. Kwa hiyo kuwaua ni rahisi. Sasa itokee na wao hawaogopi kifo, wakifa ndo wanazidi kuheshimika. Kwa hiyo itokee sasa wamewaua viongozi wote wa kisiasa tunaowaona hadharani pale Iran, nini kitatokea? Kitakachotokea ni jeshi hili la Islamic Revolutionary Guards ndo linashika serikali, sisi tunaelewana? Na hapo sasa ndo itakuwa hatari zaidi kuliko hata sasa hivi ambapo kuna mfumo huu wa serikali unaoongozwa na wanasiasa kama wakina Masoud Pezeshkian au Abbas Araghchi, ambao wao wanaongea huku wanapunguza makali kwa sababu wanataka pia diplomasia ihusike. Mmenielewa? Maana yake ni kwamba kikosi kikishika nchi hii inakuwa ni hatari zaidi, na hichi kikosi kimejidhatiti katika sekta zote. Hichi kikosi kiko katika sekta ya kijeshi, lakini pia kimejidhatiti katika uchumi. Asilimia kubwa ya uchumi wa Iran umeshikwa na hichi kikosi cha Revolutionary Guards. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ni kikosi chenye nguvu sana. Yaani hii ni serikali ndani ya serikali. Sijui tunaelewana? Islamic Revolutionary Guards, hichi kikosi ni serikali iliyoko ndani ya serikali ya Iran mnaoijua nyie. Ikitokea viongozi wote wamekufa, hichi kikosi ndo kinaenda kujaza pengo katika nafasi zote za uongozi. Kwa hiyo zinakuwa chini ya jeshi. Yaani tutamshangaa waziri wa mambo ya nje wa Iran mwanajeshi, tutamshangaa rais mwanajeshi, tutamshangaa sijui waziri sijui wa nini mwanajeshi. Yaani serikali itajazwa na hichi kikosi. Kwa hiyo serikali itakuwa chini ya jeshi lao, ambao si jeshi la taifa bali jeshi la hichi kikosi. Mmenielewa? Alafu kiongozi mkuu Mojtaba Khamenei atakuwa kama, naweza nikasema itakuwa ni kama symbolic, yani atakuwa kama kielelezo tu cha uongozi, lakini nguvu yote itakuwa mkononi mwa hawa Islamic Revolutionary Guards. Kwa hiyo hawa wakikaa serikalini, maana yake ni kwamba mashambulizi sasa yataongezeka mara mbili zaidi ya haya ambayo yapo. Maana yake ni kwamba hata yale mataifa ya Kiarabu ambayo wakati mwingine wakilalamika, wale wanasiasa wa Iran, wale wakina Masoud Pezeshkian, wakina Abbas Araghchi wanatulia, wanawaambia jamani, msipige sehemu nyingine, pigeni tu kambi za jeshi za Wamarekani. Hawa majamaa wakikaa wenyewe wanajeshi katika ngazi hizo za serikali, ina maana hakuna mtu ataenda kukanyaga Dubai wala Qatar wala wapi, kwa sababu watapiga kila sehemu bila kuwaza diplomasia. Sijui tunaelewana? Na nadhani mmeona wanasapoti pia wananchi. Wananchi wanasapoti hichi kikosi, wananchi wanasapoti serikali ambayo inalindwa na hichi kikosi. Kwa hiyo hii pia inawapa nguvu zaidi. Na hichi kikosi kimeshikilia mpaka vyombo vya habari. Kwa hiyo kinajua jinsi ya kucheza na saikolojia za wananchi wake. Kupitia hawa wanasiasa walioko Iran kama wakina Masoud Pezeshkian, Abbas Araghchi, Iran sasa ili jeshi lao hichi kama nilivyosema kinakuwa kinapiga kwa kuangalia sheria za kimataifa. Mmenielewa? Kwa sababu wale wanasiasa wanakuwa wanakihimiza kwamba jamani, msipige huku, tutakuwa tumevunja sheria za kimataifa. Msifanye hiki, tutakuwa tumevunja sheria za kimataifa. Sasa wanasiasa hao wote wakiuliwa na Israel, hichi kikosi kitakuwa hakina haja ya kuangalia sheria za kimataifa. Maana yake ni kwamba kitakuwa kinapiga kila sehemu bila kufata sheria. Mmenielewa?
Na ninawakumbusha hichi kikosi kina makombora yasiyozuilika na ulinzi wa anga wa Marekani wala Israel. Mimi ni Robin Rachel wa